Tulitembelewa na Pastor Chris Naido. Tulikuwa na wakati mzuri kiukweli, na mwenzie Makofane. Tulikuwa na wakati mwema, lakini pia tutakuwa na semina nyingine neno la Mungu panapo majaliwa ya Bwana kuanzia tarehe 8
Sawa.
mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo hii tuambie wasikilizaji wa ile Injili ya Asili kwamba hii si ya kukosa.
Sawa.
Nashukuru kwamba ile ndio, nashukuru kwamba ile moja ulikuwepo wewe mwenyewe, unaweza kuwa shuhuda kwamba waliokosa walikosa mengi.
Kutakuwa kuna wageni pale. Yes, nilibarikiwa sana. Yes, kiukweli.
Sasa hii sio ya kukosa pia, lakini pia tunaazimisha pia sherehe ya kuwepo kwa kipindi cha ile Injili ya Asili redioni. Kwa hapa Kiss FM ni miaka 4 na kitu, lakini tulianzia kwenye vituo vingine vya redio miaka 3 kabla. Kwa hiyo tutakuwa na miaka 7 ya Mungu tofauti, ndio.
Sawa. Ya kufanya kazi na redio tofauti tofauti. Ndiyo.
Kwa hiyo tutakuwa tumetembelewa na wageni ambao pia watakuja kutuhubiria, lakini pia kuombea wagonjwa na mambo kadha wa kadha yatakuwa yakiendelea, na semina zitakuwepo zikiendelea, zitakuwepo semina za wanandoa, semina za vijana na kadhalika.
Sawa. Yes. Ndiyo.
Na kuanzia tarehe 8
Itakuwa tarehe 8.
mpaka tarehe 12.
Sawa.
Ndio,
Atakuwepo Evangelist Mateus Lansky, huyu ni kutoka Czech Republic, pamoja na missionary Bogdan Zalinch, pia naye kutoka Czech Republic, si ndio?
ndio, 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 ndio.
Hawa ni wageni ambao tunawatarajia.
Hawa ni ndio, ndio. Itaanza, itakuwa ni Jumatano.
Itakuwa Jumatano.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni siku 5.
Itakuwa ni siku 5, ndio, Jumatano mpaka Jumapili.
Jumatano, Alhamis mpaka Jumapili ya tarehe 12, si ndio?
Na 2, ndio.
Kwa hiyo maana yake itaanza tarehe 7.
Ndio,
Tarehe 7, tarehe 8.
tarehe 8 ndio ina wa 10.
Tarehe 8 ya mwezi wa 10, si ndio?
Ndio,
Watumishi wa Mungu hawa watakuwepo Mateus Lansky, huyu ni evangelist, lakini pamoja na missionary Bogdan Zelenski, si ndio?
ndio, ndio, ndio.
Kutoka Czech Republic.
Yote hao ni Wacheki.
Hawa ni Wacheki kutoka hapo Czech Republic, ndiko ambako wanapatikana, si ndio?
Ndio, ndio,
Kwa hiyo ni kitu kizuri.
ndio,
Nadhani tunaweza kama uko jijini Mwanza au kama utakuwa jijini Mwanza au kama upo karibu na jiji la Mwanza, basi unakaribishwa vizuri kabisa.
ndio. Na jiji la Mwanza unakaribishwa. Ndio, ndio,
Na mimi nikwambie basi mchungaji atanipokea kuanzia hapa, tusogee kwenye ile injili ya asili. Kwa hiyo tunajibu baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa wiki iliyopita, si ndio?
ndio. Wiki iliyopita. Ndio.
Basi utanipokea sasa kuanzia hapa.
Asante. Na mimi basi, kabla ya chochote hakijaendelea, hebu tuliitie jina la Bwana.
Kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndio. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hilo ndilo andiko ambalo tunalitumia kujibu maswali ambayo mmetuuliza. Tupo tayari kwa mujibu wa maandiko kujibu kila ambacho ni tumaini la imani yetu. Basi mtakumbuka tuliokuwa pamoja kwamba kuna maswali yaliyoulizwa, na mojawapo kati ya maswali yaliyoulizwa ni lile lililoulizwa na Busalinya wa Chanika, Dar es Salaam. Ile aliuliza kwa kupiga simu moja kwa moja hapa redioni, na akauliza kwamba je, shetani alidanganywa na nani hata akawa shetani? Ilikuwa ni swali ambalo lilibaki kama kiporo. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pia kuna swali ambalo liliulizwa na Emmanuel kutoka Dodoma. Yeye alituelekeza tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nadhani kitu kama hicho, natafuta nilipoandika. Mungu abariki. Na akasema hiyo inamaanisha nini kama sio utatu? Mungu abariki. Waraka wa kwanza deme. Sasa nadhani tuanze na lipi? Tuanze na la Gusalinya au tuanze na la, hebu tuanze tu kama ilivyokuja, sivyo? Tuanze na ile la Gusalinya wa Chanika ambaye anasema shetani alidanganywa na nani hata akawa shetani? Jina la Bwana ipewe sifa. Sasa nyuma ya hili swali pia kuna maswali mengi, na nitajaribu tu kujibu kwa kujiwekea kinga kwa ajili ya kupunguza maswali mengi yatakao kufuata. Mungu abariki. Lakini pale ambapo nitakuwa sijakinga, nitaruhusu pia maswali kwa ajili ya mwendelezo wa jambo hilo. Mungu abariki. Shetani Kwanza hakudanganywa na yoyote. Hilo ningeanza kusema hivyo. Hakuna mahala popote kwenye maandiko unaweza ukapata kwamba shetani alidanganywa. La, hakudanganywa. Na shetani tungeweza kusema naye ni miongoni mwa viumbe visivyodanganyika. Kwa hiyo hajawahi kudanganywa na hadanganyiki. Kwa hiyo anachokifanya shetani, anakifanya kitu ambacho anajua, na anajua anachofanya ni uovu, ni makosa, na hiyo ndio inampa hadhi ya kuwa muovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa na neno muovu daima linamaanisha hiki: kufanya jambo ambalo unajua kwamba haupaswi kufanya. Mtu wa aina hiyo anayefanya jambo ambalo anajua kabisa kwamba hili sipaswi kufanya, au anafanya jambo au hafanyi jambo ambalo anajua kwamba anapaswa kulifanya. Yaani kuna jambo liko mbele yake, anajua kwamba anapaswa kulifanya, anawajibika kulitekeleza, halafu halitekelezi makusudi. Au kuna jambo ambalo anajua kwamba hapaswi kulifanya, lakini kwa makusudi analifanya, huyo anaitwa muovu. Sasa shetani ndiye muovu na baba wa uovu. Kwa hiyo shetani hakudanganywa, shetani hadanganyiki. Kwa hiyo mtu yoyote unayemuona anajua jambo fulani kwamba hili sipaswi kulifanya, na hata hivyo akalifanya, na mtu yoyote ambaye anajua kwamba hili natakiwa nilifanye na hata hivyo halifanyi, huyo mtu ni muovu. Maandiko yanampa hadhi ya kuwa mwana wa shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa shetani yeye hakuwa shetani kabla ya wakati fulani. Maandiko yanasema shetani aliumbwa akiwa kiumbe kizuri na hakuwa na jina la shetani, alikuwa anaitwa Lucifer. Yaani kama shetani asinge, huyo Lucifer asingeonyesha uovu na kutenda uovu, huenda leo tungekuwa na watoto wengi sana wanaoitwa Lucifer, kama vile tulivyo na watoto wengi sana wanaoitwa Mikaeli. Yaani shetani kama asingeonyesha uovu na kuishi uovu, kuna uwezekano tungekuwa na watoto wengi sana wanaoitwa Lucifer. Sasa shetani aliumbwa na Mungu akiwa ni kiumbe kizuri, lakini ndani yake kukiwa kuna uovu. Sasa tuisome kwenye maandiko, Ezekiel 28 mstari wa 13 njoo nao mpaka wa 16.
Tasoma. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Ndiyo. Yaani Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Ezekieli kumuhusu huyo Lucifer, kumuhusu huyo shetani kwamba ulikuwa ndani ya bustani ya Mungu.
Amen. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Yaani alikuwa huyo Lucifer, huyo shetani. Sasa kabla ya kuwa shetani alikuwa amefunikwa na mawe ya samani, kila jiwe la samani lilikuwa limemfunika yeye.
hakiki
Mawe, jiwe, madini yanaitwa hakiki,
na yakuti manjano na almasi na zabaradi na shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na baramani
yakuti manjano na almasi. Ndiyo, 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 ndiyo. Yote hayo madini mazuri yalikuwa yamemfunika shetani.
na dhahabu.
Na dhahabu.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Na alikuwa ndani yake kuna mziki, alikuwa ni mwimbaji, mtu wa sifa, alikuwa ni superstar kule mbinguni.
Amen. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Hivi vitu vyote vilitengenezewa ndani yake tayari, yaani huko kuimba, kusifu, nini, hivi vitu vyote vilitengenezwa, Mungu aliviweka ndani yake.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Na hakuwa shetani, alikuwa ni kerubi afunikae.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ndiyo,
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
ndiyo, ndiyo.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
Shetani alikuwa mkamilifu katika njia zake.
tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu
Ndiyo. Aliendelea kuwa mkamilifu mpaka pale uovu ulipoonekana ndani yake.
ulipoonekana ndani yako.
Huo uovu ulikuwemo ndani yake, ila ulikuwa haujadhihirika. Siku ulipodhihirika ndipo akawa shetani.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo tu inakaa hapo ikiwa na vivuli vingi. Unaweza ukawa na rafiki yako, unamuona ni mtu mzuri, mnafanya mambo yenu na mipango yenu vizuri, lakini ndani yake kuna uovu. Mpaka siku utakapodhihirika huo uovu, ndipo unasema ala, kumbe huyu ndivyo alivyo, kumbe huyu yuko hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hiyo ni kwetu sisi, lakini sio kwa Mungu. Mungu hauwezi ukamsurprise, yani ukamshangaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye anajua yote. Kwa mfano, mnajua alimjua Yuda.
Yeah.
Yesu na Yuda walitembea pamoja, waliishi pamoja, alikuwa ni rafiki yake, na Yesu anatamka waziwazi kwamba Yuda ni rafiki yake, anamuita rafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ndani ya Yuda kulikuwa kuna uovu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yesu wakati fulani akiongea na wanafunzi wake alijaribu kuonyesha kwamba anawafahamu wote vizuri, akawaambia, sio nyinyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua nyinyi.
Amen.
Nimewachagua mkiwa 12 na mmoja wenu ni shetani. Na maandiko yanasema alimnena Yuda Iskariote. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua wote aliokuwa nao, Mungu anajua wote aliokuwa nao, na wakati anawaumba au maserafi au makerubi na malaika, alimjua shetani, lakini pia aliwajua na watakaomuunga mkono, alifahamu.
Ndio.
Na mwisho uovu ulivyoonekana, ndipo kutoka Lusifa akawa shetani, kutoka kerubi afunikae akawa muovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyo ndiye shetani. Na nani alimuumba? Ni Mungu ndiye aliyemuumba shetani. Ni Mungu ndiye aliyeuumba uovu ndani ya shetani. Kwa hiyo mtu nikasema nyuma ya haya mambo kuna maswali mengine. Mtu angeniuliza, kwa hiyo Mungu alimuumba shetani ili shetani aje atutese, aje atuhangaishe, na alifanya hayo mambo makusudi? Naam, Mungu alimuumba shetani hivyo hivyo kwa sababu kama asingekuwepo shetani, uungu wa Mungu usingedhibitika, usingeonekana. Kwa hiyo ilipasa awepo shetani. Namaanisha nini? Namaanisha hivi kwamba mambo yote ambayo Mungu ameyafanya, mambo yote ambayo Mungu ameyaumba, ameyaumba kwa ajili yake, ameyaumba kwa masilahi yake, ameyaumba kwa utukufu wake. Kwa hiyo hata uwepo wa shetani ni kwa utukufu wa Mungu. Uwepo wa mahangaiko, magonjwa na mateso ni kwa utukufu wa Mungu. Sasa utaniuliza, ugonjwa unamtukuzaje Mungu? Mahangaiko, hizi shida, njaa, vita vinamtukuzaje Mungu? Nitakujibu, lakini hebu tuangalie kwanza maandiko yatuthibitishie kauli yangu kwamba ni kweli haya mambo yote yanayoendelea yapo kwa utukufu wa Mungu. Vyote vilivyoumbwa na mapepo yakiwa yameumbwa, yameumbwa kwa utukufu wa Mungu. Wakolosai 1:16. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16.
Nasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Ndiyo. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi
Vitu vyote viliumbwa na yeye.
Vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni
Ikiwa ni
viti,
vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
ndiyo, au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viumbwa kwa njia ya Mungu
na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake. Rudi nyuma kwenye mamlaka, niulizeni wasikilizaji wangu, niwaulize hivi, mnajua shetani ni mamlaka? Ndio maana inaitwa nguvu za giza. Nguvu ni mamlaka. Kwa hiyo hata hiyo mamlaka ya shetani iliumbwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Usoma hapo kidogo tena hapo ulipokuwa unasoma.
Juu ngapi? 16.
Ikiwa ni vitu vya enzi.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye vitu vyote viliumbwa
vilivyo mbinguni,
vilivyoko mbinguni. Najua mbinguni kuna malaika, makerubi, maserafi na shetani pia naye alikuwa mbinguni, na vilivyo juu ya nchi vinavyoonekana, na moja wapo kati ya vitu visivyoonekana ni mapepo pia, kwa macho yaonekani, sivyo?
vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Amen. Ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
Ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Mungu na viliumbwa kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.
Kwa hiyo hayo yote aliumbwa kwa ajili yake. Shetani naye aliumbwa kwa ajili ya Mungu. Sawa sawa. Sasa naomba nigusie kwa nini kwa ajili ya Mungu. Ukweli ni hivi, hauwezi ukatambua thamani ya nuru wakati hakuna giza. Yaani nuru itaonekana haina maana sana, ila giza likiingia ndipo utakapoitamani nuru, ndipo utakapojua nuru ni kitu cha thamani sana. Lakini pia inahitaji ugonjwa ili ujue thamani ya afya. Yaani hiyo afya ulionayo, ili ujue thamani yake na ni ya muhimu kwa kiwango gani, wakati fulani uugue, ndio utajua ubora na uthamani wa afya ulionayo. Inahitaji mtu katili asiye na huruma, mnyanyasaji, mkatili, dikteta, ili ujue thamani ya upendo. Kwa hiyo bila kuwepo ukatili, upendo hauna thamani yoyote. Hata sisi Waswahili huwa tuna msemo wetu unasema hivi, ukitaka kujua faida ya mkono wa kushoto uukate. Jina Bwana apewe sifa. Hiyo inamaanisha nini? Ukitaka kujua neema au hali nzuri ulionayo, unatakiwa uingie kwenye hali mbaya, ndio utajua thamani ya hali nzuri. Jina Bwana apewe sifa. Lakini inahitajika mwanamke kahaba anayejivalisha kikahaba, mchafu, asiyejali, asiye na nidhamu, ili uweze kujua thamani na sifa alizonazo mwanamke anayejiendesha kwa heshima na anayevaa kwa kujistiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo inahitajika mzinzi ili ijulikane thamani na faida ya mtu anayejiheshimu na anayeheshimu ndoa yake. Sasa nadhani umbali huo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya mambo kwa namna hiyo, na Mungu alifanya mambo kwa namna hiyo kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wa kuabudiwa, alikuwa ni Mungu wa kuheshimiwa, alikuwa ni Mungu wa kutukuzwa. Kwa hiyo ili tumtukuze, ili tumwabudu, ilipaswa tujue thamani yake, ilipaswa tujue ukuu wake, ilipaswa tujue uweza wake, na hiyo ndio ingetufanya sisi tumuabudu katika njia iliyo sahihi. Kwa mfano, mnajua maandiko yanasema Mungu ni mponya. Sasa angekuwaje mponya wakati hakuna mgonjwa? Kwa hiyo ilibidi kiwepo kitu fulani cha kuleta magonjwa ili yeye awe kitu cha kuondoa magonjwa.
Tunajua Mungu ni mfariji. Kwa hiyo ili atufariji, ilipasa iwepo huzuni ili yeye aje alete faraja. Yalipaswa kuwepo majonzi ili yeye aje alete faraja. Mungu ni Mungu wa amani, ndio maana tunamuita Yehova Shalom. Ili iwepo amani na thamani ya amani ijulikane, yanapaswa yawepo machafuko. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Mungu aliruhusu shetani awepo alete machafuko ili yeye alete amani. Aliruhusu giza liwepo ili yeye aje aangaze na awe nuru. Jina Bwana lipewe sifa. Nadhani kwa mwendo huo na kwa umbali huo mtakuwa mmenielewa kutoka kwenye swali hili la Gusalinya wa Chanika, Dar es Salaam, na Mungu awabariki. Twende swali samani. Okay, kuna jambo jingine hapo, lakini hebu tuyaache hayo, tutarudia wakati mwingine. Mungu abariki. Twende kwenye swali la Emmanuel wa Dodoma. Yeye aliuliza juu ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, isome sura ya 5 mstari wa 8.
Nitasoma. Kwa maana wako watu kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Ndiyo.
Neno akumradhi, narudia.
Ndiyo.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hilo neno kama lingesomwa hivyo lilivyo, ukweli ni kwamba lingeonyesha tuna miungu watatu, na linaonyesha tuna miungu watatu, lakini limepata hadhi hiyo kwa sababu ya waliotafasiri Kiswahili walitafasiri vibaya, walitafasiri kimakosa. Si wahukumu wala siifanyi chochote. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya watu waliotafasiri Kiswahili, kwa sababu watu kama wakina Patrick ambao tukwenda shule, huenda tungekuwa na wakati mgumu sana kumwelewa Mungu. Lakini ukweli ni kwamba walipokosea lazima tuseme wamekosea. Mungu abariki. Sasa kama unataka kujua ninachoongelea, chukua tu Biblia yako ya Kiingereza yoyote, tafasiri yoyote, iwe ni ya Lamsa, iwe ni ya King James, tafasiri yoyote, soma huu mstari uone kama inasema, kama utaliona neno umoja, kama utaona neno watatu, kama lipo hapo. Halipo, mpendwa. Sasa tafasiri isiyo rasmi, mimi sio mtu mzuri sana kwenye Kiingereza, lakini naomba msikie tafasiri iliyo rasmi. Inasomeka hivi, yaani ukisoma kwa Kiingereza tafasiri yake ni hii hapa: kwa maana kuna shuhuda tatu za mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na tatu hizi ni moja. Hivyo ndivyo inavyopaswa isomeke. Naomba nirudie tena. Kwa maana kuna shuhuda tatu za mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Tatu hizi ni moja. Hakuna neno umoja. Kama ingekuwa ni umoja wangeweka unity. Rudia tu usome Biblia yako kwa Kiingereza. Kama una simu hapo unaponisikiliza ambayo ina Kiswahili na Kiingereza, lisome alafu uniambie nimeongopa au nimesema kweli. Hakuna neno umoja hapo, hakuna neno watatu hapo. Jina Bwana pewe sifa. Sasa la muhimu na la kuzingatia labda ambalo lingetuweza kutuonyesha mwandishi au Roho Mtakatifu kwenye maandiko haya alikuwa anamaanisha nini, ni kuyaruhusu maandiko ya tafasiri hicho kilichoandikwa hapo. Mungu abariki. Ukweli Mungu anajishuhudia kwa njia tatu tofauti, lakini hiyo haimfanyi yeye kuwa watatu. Kabla sijarudi kwenye maandiko, naomba nitoe mifano. Mimi pia naweza nikajishuhudia kwenye dunia hii Kwa njia tatu tofauti. Kwa mfano, hapa nilipo ninahubiri mimi, kwa ofisi hii niliyopo sasa hivi, mimi ni mhubiri. Kwa hiyo mtu yoyote akisema Patrick ni mhubiri, amesema sahihi, ndivyo nilivyo, mimi ni mhubiri. Lakini nikienda nyumbani nikakutana na mke wangu, mke wangu mimi aniiti mhubiri, mke wangu atasema Patrick ni mme wangu. Sasa hao sio watu wawili. Kwa mke wangu nina hadhi ya mume, nikiwa hapa nina hadhi ya mhubiri, ni mtu yule yule mmoja. Lakini nikikutana na watoto wangu, watoto wangu watasema huyu ni baba yetu. Hawatasema huyu ni mhubiri, hawatasema huyu ni mme wetu, kwa sababu mimi sio mme wao, mimi ni baba yao. Lakini hao sio watatu, ni mtu yule yule mmoja anayeitwa Patrick katika ofisi tatu tofauti, katika ushuhuda tatu tofauti. Ushuhuda wa kwanza, mimi ni mhubiri. Ushuhuda wa pili, mimi ni mme wa mwanamke fulani anayeitwa Beatrice. Ushuhuda wa tatu, mimi ni baba wa watoto fulani. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo mimi ni baba, mimi ni mhubiri, mimi ni mume wa. Kwa hiyo mimi ni watatu? La, mimi ni mmoja, lakini mwenye shuhuda tatu. Sasa turudi kwenye maandiko. Kwenye andiko hili watu wanaoamini utatu huwa wanawafanyia watu uuni. Mbali na tafasiri yenyewe kuwa mbovu, lakini huwa hawakubali kuchukua mstari wa chini kuunganisha na uwe iwe miwili. Hebu some sasa, soma 8 mpaka 9.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ehe. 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 Sasa tatu ukijumlisha tatu kwa lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza au ya Kichina au ya Kilatini, kwa vyovyote, tatu jumlisha tatu unapata tatu. Jibu ni sita. Kwa nini msiseme Mungu ana nafsi sita? Eh? Tatu ukijumlisha tatu ni tatu jamani, au mimi ndio shule sikuendaga? Eh? Tatu ukijumlisha, hata kwa kuhesabu vidole, ngoja nijaribu. 1 2 3, alafu 1 2 3, najumlisha 1 2 3 4 5 6. Hesabu ya darasa la kwanza. Kwa nini msiseme Mungu ana nafsi sita? Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana nasema hilo andiko mnalisoma kiuni. Ndio maana hampo tayari kushuka mstari unaofuata. Lakini jibu la hiyo mistari linaanzia mstari wa 6. Yaani ukichukua hiyo mistari yote kuanzia wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9, ndipo unapata ufafanuzi wa maandiko. Na mimi sasa nitataka tusome haraka haraka.
Amen.
Hebu dome soma haraka haraka anzia 6 mpaka 9.
Anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu
Ndiyo. Ndiyo. Yesu Kristo mmoja alikuja katika maji na damu. Mnajua msalabani Yesu Kristo alipotobolewa ubavuni alitoka maji, ikatoka damu na roho yake pia.
na damu. Amen.
Vinakuwa vitu vingapi hivyo?
Vitatu.
Vitatu. Ehe.
Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Ehe. Ndiyo.
Na hiyo Roho ndiye ashuhudiaye,
Anasema na Roho ndiye ashuhudiaye,
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Roho ndiye kweli.
Kwa maana wako watatu ashuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ehe, ehe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Endelea tu hivyo.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao hupatana kwa habari mmoja.
Sasa naomba tusome sasa taratibu. Sasa tusisome kama gazeti la Kasheshe. Tusome tu kama vile tunasoma kitabu cha unabii. Yaani kitabu chenyewe kijielezee. Tuondoe maelezo ya Patrick, tuondoe maelezo ya wanateolojia na wahubiri wengine. Kitabu chenyewe ndio kijieleze. Sasa tusoma mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, na yeye Roho ndiye ashuhudiaye,
Roho ndiye ashuhudia, yaani Roho ndiyo shahidi.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Kwa sababu huyo Roho ndiyo kweli. Sasa nikuulize, kweli ni nini? Kama Roho ndiye kweli, Yesu alitufundisha kwenye Yohana 17:17 kwamba neno la Mungu ndiyo kweli. Isome wasikie.
Yohana 17 mstari wa 17.
Ndiyo.
Okay, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo tunaanza kupata kwamba yule Roho aliye kweli, jina Bwana ipe sifa, ni neno.
Amen.
Kwa hiyo pale kwenye wale watatu ambayo ni Baba, Neno na Roho, tumepata sasa kwa majibu ya maandiko ya Yohana 17:17 na waraka wa kwanza 5 mstari wa 7 vinatuambia Roho na neno ni kitu kile kile.
Neno. Amen.
Kwa hiyo tumebakiza nani? Baba na neno, sivyo? Kwa hiyo Baba, Roho na neno amekuwa ni mmoja. Roho amekuwa neno, neno amekuwa Roho, sivyo? Kwa hiyo mmoja akafutika, tumebakiza wawili, sivyo?
Ndio.
Okay. Sasa ninyi wasoma maandiko, Baba si ni Mungu? Baba Yesu akijibu swali hilo kwa mwanamke Msamaria, Yohana 4:24 alisema Mungu ni Roho.
Amen. Amen. Amen.
Kama Roho ndio neno, Mungu ni nani?
Neno.
Mungu ni Roho, eh? Roho ni neno. Tumefuta wote, amebaki mmoja.
Amen.
Isome wasikie, wasije kusema ni maneno yangu.
Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni Roho na wanaomwabudu yeye. Yaani njia pekee ya kumwabudu huyu Mungu ni katika neno lake.
Amen.
Roho ni neno, kweli ni neno. Mungu mwenyewe ni neno. Au hamjui kwamba maandiko yanasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno
Kulikuwepo neno. Amen. Alikuwa Mungu.
umeisoma vibaya, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa
Sasa neno ni Mungu, Roho ni Mungu, Baba ni Mungu.
Amen.
Sasa mnashindwaje kuona hicho? Mnawafanya kuwa watatu. Nikwambie, kinachoweza kukufanya usione hayo yaliyo wazi namna hiyo, kuna sababu kubwa mbili, huenda mojawapo ni yako. Sasa sikiliza, sababu zenyewe ni hizi. Ya kwanza, au hauelewi unachoongelea, yaani hauelewi vizuri unachoongelea. Kwa maneno mengine, una roho ya ukasuku. Kasuku mnamfahamu? Kasuku kazi yake yeye huwa ni kukopi maneno na kuyapesti kama yalivyo. Yaani ukimwambia jambo naye anasema jambo, ila ukimuuliza jambo inamaanisha nini, haelewi. Kimya, naye anakuambia kimya. Hiyo kimya inamaanisha nini? Haelewi. Ila akasema kimya kwa sababu umesema kimya. Sasa tuna Wakristo wengi sana wenye tabia za kikasuku. Yeye tu kamsikia mchungaji anasema Mungu ana nafsi tatu, naye anasema Mungu ana nafsi tatu. Mungu ni watatu, naye anasema Mungu ni watatu. Kuna utatu mtakatifu, kuna utatu mtakatifu. Sasa muulize, huo utatu mtakatifu umeandikwa wapi?
Amen.
Anaanza kuambia, unajua, unafahamu, kwani wewe unajua kuliko askofu? Mimi sio habari za najua kuliko askofu wako au nini. Wote tutamwamini Mungu na neno la Mungu si ndio kweli? Hebu tuambieni, Mungu alisema wapi kuna utatu mtakatifu?
Yeah.
Mungu alisema wapi ana nafsi tatu? Ndio jibu tu rahisi tu namna hiyo. Tuache ukasuku.
Turudi tu kwenye neno. Kwa hiyo sababu ya kwanza nayoijua ni hiyo ukasuku. Mtu kazaliwa, kakua mpaka kazeeka, anasikiaga Mungu ana nafsi tatu, anasema na yeye anaimba hivyo hivyo, Mungu ana nafsi tatu. Toa ushahidi basi, ukimwambia asema Mungu ana nafsi tatu mpaka anakuwa mkali. Sasa sikiliza, hicho kitu Mungu ana nafsi tatu hakijawahi kuandikwa kwenye Biblia hata kipande cha mstari.
Amen.
Utatu Mtakatifu, neno Utatu Mtakatifu hata alipo. Mimi nashangaa mnakuwaje na msamiati ambao hauna tafasiri? Yaani ili uwe msamiati lazima uwe na maana, uwe na tafasiri.
Ya, kweli.
Sasa huo msamiati wenyewe nyewe sijui umeutolea kamusi gani? Kwenye Biblia hii haumo. Yaani hilo neno, hiyo sentensi Utatu Mtakatifu kwenye Biblia haipo. Mungu ana nafsi tatu kwenye Biblia haipo. Ndio zinabaki tu hizo zana za kuungaunga ili ionekane inakubalika, lakini ni uongo.
Ya.
Sababu ya pili ni hii: huenda wewe ni mwana wa Ibilisi, kwa sababu wana wa Ibilisi hata wakijua kweli, na nilikuwa nataka nijibu hiyo huku lakini nikaamua niiache. Hata wakijua kweli huwa hawaiheshimu, huwa hawaitii, huwa hawaifuati.
Ya, kweli.
Ndio wale nilikuwa naongelea kule nyuma kwa shetani, waovu. Yaani anajua ukweli ni huu. Yaani hapa tukisoma maandiko ukweli ni huu. Yaani hata bila kusumbuana kichwa, ukimuuliza mtu nionyeshe neno Utatu Mtakatifu, atakwambia ni kweli kwenye Biblia halipo. Sasa wewe unalisema la nini? Kama kwenye Biblia halipo unasema la nini?
Ya. Amen.
Kwa sababu maandiko yashatuambia usiongeze wala usipunguze.
Usipunguze.
Kwa hiyo ukishalisema na ukaliishi, maana yake ukiwa unajua halipo.
Amen. Ongeza.
Sasa wewe ni nani? Wewe ni mwovu, mwana wa yule mwovu.
Ya.
Jina Bwana lipewe sifa. Ukimuuliza nionyeshe mstari unaosema Mungu ana nafsi tatu, haupo. Lakini anazidi kufundisha Mungu ana nafsi tatu. Unataka nini wewe? Nikuulize, unataka nini kwenye nafsi za watu? Kama wewe sio mwana wa Ibilisi, unataka kusanya nafsi za watu kuzipeleka kuzimu, utuambie unataka nini? Kwa kuwafundisha watu uongo, kwa kuwaaminisha watu uongo, unataka nini? Kwa kuongeza kwenye neno la Mungu mambo ambayo hayapo, unataka nini? Ndio tuambie unataka nini?
Ya.
Mimi najua unachokitaka. Unataka kuteka nafsi za watu uzipeleke jehanamu. Ndio maana unaweka mambo ambayo hayapo kwenye maandiko. Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini wana wa Mungu huwa wanaiheshimu kweli.
Amen.
Yaani kweli ikiongewa wanaiheshimu.
Ya.
Kuunganisha na swali alilouliza Gusalinya juu ya kudanganywa, ngoja niongezee kitu hiki. Nilitaka niweke hapa nikasema ngoja niwachie wasikilizaji watauliza baadaye, lakini ngoja nilijibu. Unaweza ukaniuliza hivi wana wa Mungu huwa wanadanganywa? Ndio, huwa wanadanganywa na wanadanganyika hasa. Ila huwa wana tabia, wana sirika ndani yao. Wakilisikia neno la Mungu, wakiisikia kweli, huwa wanaacha uongo, wanaifuata kweli. Hiyo ndio sifa ya wana wa Mungu aliyoisema Yesu. Tutafute, nadhani iko wapi? Sijui ni kama niliandika mara fulani. Mungu abariki. Ni Yesu alikuwa akiongelea hicho kitu. Kuna sehemu niliandika, sijui niliandikia wapi. Alikuwa anasema kwamba 24 Yohana. Oh. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yeah.
24 nadhani 28 kitu kama hicho, kama sijakosea.
Labda Mathayo. Oh.
Yohana 10 20 24 mpaka 28.
Ah. Okay. Yohana sura ya 10 mstari wa 24. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu, nasema basi Wayahudi walizunguka wakamwambia.
Ndio. Walimzunguka.
Okay, walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu?
Yaani wakamwambia, wewe Yesu, mbona tusumbua sumbua? Lini sasa mpaka lini unatuhangaisha nafsi zetu?
Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
Tuambie.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu akawaambia.
naliwaambia, lakini nyinyi hamsadiki.
Ndio.
Kazi hizi nizifanyazo kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Ndiyo. Ndiyo. Hizo kazi ndio zinamtolea ushahidi Yesu. Ehe.
Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Lakini hamsadiki, hammo miongoni mwa kondoo wake. Ehe.
Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu,
Yesu anasema kondoo wake huo wanaisikia sauti yake.
nami nawajua,
Alafu Yesu mwenyewe kondoo wake anawajua,
nao wananifuata.
na wao huwa wanamfuata. Yani wana wa Mungu, kondoo wa Mungu, wana wa Mungu wana tabia, unaweza ukawadanganya. Jina Bwana ipewe sifa. Lakini siku wakiisikia kweli huwa wanaachana na uongo, wanaifuata kweli. Ndio tabia za wana wa Mungu. Sasa wana wa shetani nao wana tabia. Tabia zipi? Huwa wakiisikia kweli wanaielewa, wanajua hiyo ni kweli, ila sasa huwa hawaifuati. Na wanafanya nini? Wanachokifanya huwa kuna mambo matatu wanayafanya. Kwanza, wanasimama kidete kwa ujasiri kuipinga kweli, yaani watete mafundisho ya uongo zaidi na vitisho na mambo mengi ya ajabu kufanya kweli isisipokelewe na watu. Hiyo ni tabia yao ya kwanza. Yaani ukimsikia mtu unamuonyesha maandiko, alafu anasimama anatengeneza hadithi nyingi kupinga hayo maandiko na vitisho vingi kupinga hayo maandiko na ushawishi mwingi kupinga hayo maandiko, ujue huyo si mwana wala si binti wa Mungu. Huyo ni binti wa Ibilisi, ni muovu kama baba yake. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili, njia yao ya pili, huwa wakishindwa kuizuia hiyo kweli isisikiwe na watu, wanachokifanya ni kumchafua anayeisema hiyo kweli, yaani yule aliyetumwa na Mungu kuisema hiyo kweli, wanaanza kumchafua, kumtengenezea kashfa, kumtengenezea maneno ya uongo na habari za uongo ili watu wamchukie. Wakishamchukia wanachukia na maneno yake. Hiyo ni tabia ya pili ya watoto wa Ibilisi. Tabia ya tatu, wakishindwa haya mawili, kuua hilo neno, wakashindwa kumchafua, kinachofuatia huwa ni kumuua.
Kweli.
Yaani kumuua yule aliyetumwa na Mungu kusema kweli. Hiyo ndio tabia ya Ibilisi, inathibitishwa na maandiko. Hebu isome Demi, twende.
Anasema hivi: Hey Yerusalemu, Yerusalemu, huuaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka.
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Ndiyo. Kuna ile anasema wana wa majoka.
Okay, narudi juu. Mathayo 23:29. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungelikuwako zamani za baba zetu, hatungeshirikiana nao katika damu ya manabii.
Ehe. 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 Na kusema ehe, yani hao wanafiki au waovu, baba zao huko nyuma waliua manabii, jina Bwana pe sifa, wakaua wenye haki. Sasa wao wakiwepo mbele zetu leo, wanaenda kwenye yale makaburi wanayapamba, wanawasifia wale manabii waliouliwa, na wanasema waliowaua au manabii ni watu wabaya sana, sisi tungekuwepo tusingeshirikiana nao kuua wale manabii. Ehe.
Hivi mwajishuhudia wenyewe
Hivyo kwa hayo wanajitolea wao ushahidi
ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii.
ya kwamba wao ni watoto wa wale waliowaua manabii.
Kijazeni basi kipimo cha baba zenu.
Wanakijazaje? Endelea.
Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Enyi nyoka, wana wa majoka. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii
Kwa sababu hiyo angalieni, Yesu anasema anatuma kwetu Manabii na wenye hekima na waandishi,
na wenye hekima na waandishi na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha,
anasema mtaendelea kuwaua na kuwasulubisha,
na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
na wengine mtawapiga na mtawafukuza mji kwa mji.
Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia.
Hivyo ndiyo, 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 ndiyo. Mungu abariki. Hayo yanafanywa na nani? Hayo yanafanywa na wana wa joka. Ndio inasema hivyo mstari wa 23, sivyo? Hebu irudie wasome wasikie.
33.
33 sasa.
Enyi nyoka wana wa majoka.
Inasema enyi nyoka wana wa majoka, ndio wanaofanya hayo, ndio wanaua wa manabii, ndio wanaochafua watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, ndio wanaofukuza watu wanaosema kweli, ndio wanaoharibu kweli, ndio wanaohubiri uongo, wana wa majoka. Na joka mkuu ni Ibilisi. Kwa hiyo basi turudi kwenye maandiko. Mungu abariki. Nataka niwapeni kanuni leo ya nyepesi sana, nyepesi ya kumjua Mungu wa kweli. Kanuni nyepesi. Jina la Bwana sifa. Hiyo kanuni yenyewe iko hivi. Soma maandiko mawili, alafu hayo maandiko mawili yatakuelekeza kwa Mungu. Andiko la kwanza unalotakiwa kulisoma ni Kutoka 15:3. Wasomee Kutoka 15:3.
Sawa. Anasema Kutoka sura 15 mstari wa 3
Kwa nini nasoma haya maandiko? Nasoma haya maandiko kuwapeni kanuni nyepesi, yani ya kawaida sana ya kumtambua Mungu wako. Kutoka 15 mstari wa 3.
anasema Bwana ni nguvu zangu.
We.
Kutoka 15 mstari wa
Hebu soma.
3. Okay. Anasema Bwana ni mtu wa vita.
Bwana, hebu isome.
Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake.
Wewe, hivi bibi yako na shida gani au mimi ndio na shida? Wewe niangalie.
Kutoka 15:3. Bwana ni mtu wa vita.
Sawa. Inasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana iliyoandikwa hapo ni kwa herufi kubwa. Sasa ngoja nielekee kwa wale ndugu zetu wa Mashahidi. Huwa mna Biblia yenu inaitwa Ulimwengu Mpya. Sasa soma huu mstari, itakuambia hivi, ile ya Ulimwengu Mpya. Jehova
Ni mtu wa vita.
ni mtu wa vita. Na sina bishi na hiyo tafasiri, tafasiri sahihi. Mungu abariki. Kwa hiyo Jehova ni mtu. Hilo la kwanza unatakiwa ulijue. Jehova ni mtu. Sasa huyo Jehova mtu si mtu yoyote. Sio mtu yoyote. Huyo Jehova mtu anazo sifa zinazomfanya yeye awe Jehova. Jina Bwana sifa. Sasa hizo sifa tunazipata Isaya 44:6. Isaya 44 sura ya 6. Na wasomeni haya kuwapeni kanuni ili muondokane na dhana ya Mungu watatu, muondokane na fundisho la uongo la Mungu ana nafsi tatu, muondokane na ufundisho la uongo linalosema kuna utatu mtakatifu, mliache.
Isaya sura 44 mstari.
Wa 6.
Bwana mfalme wa Israeli
Jehova mfalme wa Israeli.
mkombozi wako.
Aha, sasa huyo Jehova ana sifa ya kwanza ya yeye ni mfalme wa Israeli au yeye ni mfalme wa Wayahudi. Hiyo ni sifa yake ya kwanza.
Kwanza
Ya pili, yeye ni mkombozi.
mkombozi wako.
Ya tatu,
Bwana wa majeshi
yeye ni Bwana wa majeshi. Ya nne,
asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
aha, mnanielewa? Yeye kwanza ni Bwana, yeye ni mkombozi, yeye ni Bwana wa majeshi, na yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Ukimpata mtu, kumbuka Jehova ni mtu, sivyo?
Ndio.
Ukimpata mtu mwenye sifa hizo, huyo ndiye Mungu wako. Na hizo sifa Mungu hazishiriki na yoyote. Ya kwanza, yeye ni Bwana. Bwana mnajua maana yake?
Yeye ni mmiliki. Sasa niwaulizeni, wangapi mnaweza mkapinga kwamba Yesu sio Bwana? Kama mpo, nitaomba mnipigie simu mniambie Yesu sio Bwana. Mungu abariki. Na mimi huwa nasikiaga mnaimba, na mimi wakati mwingine naimba pamoja na nyinyi, mnasema mpende msipende, Yesu ni Bwana. Hata kama hutaki, Yesu ni Bwana. Yaani kiongozi wa sifa anasema mpende msipende, waliobakia nyuma wanaitikia Yesu ni Bwana. Hata kama hutaki, Yesu ni Bwana. Tunamuhimidi, Yesu ni Bwana. Kwamba Yesu ni Bwana.
Bwana.
Hiyo ni sawa sawa? Okay. Uye, sifa ya kwanza Yesu ya kuwa Bwana amekuwa nayo. Yesu mwenyewe akiwepo duniani alisema hivi, mnaniita mwalimu na Bwana, mwafanya vema, maana hivyo ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikiri kwamba yeye ni Bwana. Na mkumbuke maandiko alisema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wako ndiye mmoja, hatuna mabwana wawili.
Amen.
Jina Bwana pe sifa.
Amen.
Sifa ya kwanza hiyo Yesu hanayo, najua. Hebu tuithibitishe kwa Luka 12:2-11.
Luka 2:11 nasema, maana leo katika mji wa Daudi
Ehe. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ndiyo Mwokozi.
amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Mengine mtaenda msomo wenyewe. Mimi nilikuwa tuweka hilo kama ushahidi. Lakini huyu Mungu mtu anapaswa awe mkombozi. Na mnajua mkombozi ni mmoja tu. Jina Bwana sifa.
Amen.
Sasa huyu mkombozi ni nani? Nikuulize wewe Mkristo mwenzangu mwenda kanisani, mwokozi wako ni nani? Jina Bwana sifa. Mimi mwokozi wangu ni Yesu Kristo. Wewe kwako ni nani? Aliyekufia msalabani akakununua kwa damu yake ni nani? Ni wangu ni Yesu. Jina Bwana sifa. Kwa hiyo mwokozi ni Yesu. Na unajua maandiko kwenye Isaya 45:21 sema zaidi ya yeye hapana mwokozi. Yaani zaidi ya Jehova hakuna mwokozi.
75.
Ndio? Na usomee kama wanataka kudhibitisha kwa maandiko Isaya 45:22.
Anasema hivi, niangalieni mimi mkaokolewe,
Huyo ni Jehova anasema tumwangalie yeye tukaokolewe.
enyi ncha zote za dunia,
Ncha zote, kona zote za dunia tukamwangalie Yesu.
maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Tukamwangalie Jehova, yeye ni Mungu. Ehe, endelea.
Na sisi tulipaswa kuanzia 21.
21 ndio.
Okay. Hubirini, toeni habari, namna wafanye mashauri pamoja nami.
Hubirini ndio. Ehe, na muda unaotukimbia.
Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale?
Ndio.
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Ndio.
Si mimi Bwana?
Sio yeye Jehova.
Wala hapana Mungu zaidi ya mimi.
Hapana Mungu zaidi ya yeye.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Mungu mwenye haki, Mwokozi. Hakuna mwokozi mwingine wa ziada zaidi ya Jehova. Sasa Yesu ni mwokozi. Kama Yesu ni mwokozi, yeye ni nani?
Ni Jehova.
Aha. Rudia tena 44 6 tulipokuwa tunasoma pale mstari wa mwisho, mwishoni.
Isaya
Isaya 44:6 wasikie. Sifa nyingine,
anasema hivi, Bwana 4:6 anasema hivi, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Endelea.
Naye ni nani
Anasema hivi, yeye ni wa kwanza na wa mwisho, na zaidi ya yeye hapana.
na wa mwisho? Hapana Mungu
Yaani Mungu lazima awe ni wa kwanza na wa mwisho.
na wa mwisho. Ndio.
Hiyo ni sawa sawa. Sasa hebu mrudieni Yesu. Ufunuo 1
Ndio.
mstari wa 7 nadhani kitu kama hicho.
Ufunuo
Muone anavyosema.
sura ya kwanza mstari wa 17. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Endelea, endelea, endelea tu. Mpeleke.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Ndio, usiogope. Huyo ni Yesu anasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho. Na anasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele.
Na aliye hai. Aha. Niwaulize, ni aliyekuwa amekufa na yu hai hata milele na milele ni nani?
Ni Yesu.
Na ndiye akasema yeye ni wa kwanza.
Na wa mwisho.
Soma mstari wa 7.
Wa saba anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Huyu atakayekuja na mawingu ni nani?
Bwana Yesu.
Yeye anasema ni wa kwanza Endelea.
na wa mwisho. Asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu.
Aliyeko.
Asema
Bwana Mungu.
Yesu mwenyewe anaungama yeye ni Bwana Mungu.
Amen. Aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi.
aliyeko na aliyekuwako Sasa Mungu mwingine zaidi ya Yesu nyinyi mnamtoleaga wapi? Mimi sielewi yani, mimi mpaka hapo nachanganyikiwa yani. Niambie nyinyi mnamtoleaga wapi? Mungu mwingine zaidi ya Yesu mnamtolea wapi? Yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Sasa wapendwa, hebu muamini hivyo kwamba Mungu ni Yesu Kristo na Yesu Kristo ndiye Mungu, na hakuna miungu wawili, hakuna miungu watatu. Mungu ni mmoja.
Amen.
Na wanafunzi walipojua hiki, walipopata ufunuo wa hiki kitu, ndipo Mathayo 28:19 ilipokuwa wazi kwao. Jina la Bwana pewe sifa. Huwa nawaambia watu na nataka niwaambie tena leo kwamba Kristo ni siri ya Mungu. Kwa Wakristo inakuwa ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Kwa hiyo kama hiyo siri ya Mungu kwako haijafunuliwa, mpendwa, unatakiwa urudi magotini umuombe Mungu mpaka akufunulie hiyo siri yake inayoitwa Kristo. Nje ya hapo, uzima wa milele utaishia kuusoma kwenye vitabu. Kwa sababu gani? Maandiko yalisema mara fulani, nadhani kwenye Yohana 17, Yesu akiomba alisema hivi, wakujue wewe Mungu, alisema hivi, uzima wa milele, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Milele.
Sasa kama hujawahi kujua Mungu ni nani, Mungu ni nini na Yesu Kristo ni kitu gani kwako, uzima wa milele usahau. Yaani uzima wa milele utakaa uonage. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo njia pekee ya kumjua Mungu na njia pekee ya kupokea uzima wa milele ni kumjua Mungu ni nini na Yesu Kristo ni kitu gani kwako. Usipoweza kujua hayo, uzima wa milele sahau. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa mitume walikuwa na majaliwa ya kujua siri za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Yesu alisema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sasa ngoja niwaambieni, yaani kuna njia mbili za kumpata Mungu, yani kutembea na Mungu.
Mbinguni.
Njia ya kwanza ni Mungu akufunulie, lakini Mungu asipokufunulia, njia ya pili ni hii, fuata. Yaani wewe angalizia waliofunuliwa. Ndio hivyo, si mnamkumbuka Kaini? Maandiko yanasema kwa imani Abili alitoa dhabihu iliyo.
Njema.
Imani inaambatana na ufunuo, imani ni ufunuo. Kwa hiyo Mungu alimfunulia Abili namna ya kutoa dhabihu. Jina Bwana sifa. Akatoa dhabihu iliyo njema.
Njema.
Kaini akatoa dhabihu makosa. Mungu alipokuja alimwambia Kaini, angalizia kwa ndugu yako, fanya kama alivyofanya ndugu yako, uone kama sitokubariki. Yaani bila kujali una ufunuo hauna, wewe fanya kama alivyofanya ndugu yako, alafu uone kama sitakupokea na kukubariki. Jina Bwana pesa. Yaani kama Kaini angenyenyekea akaenda akatoa kondoo kama alivyotoa Abili, kwa sababu alimuona Abili alivyotoa, angebarikiwa.
Abi.
Ila ukaidi ukamfanya alaaniwe. Sasa na sisi usisumbuke sana. Wapo waliobarikiwa, waliojaliwa kupata ufunuo, au ni mitume.
Wanafunzi wa Yesu. Ndio Yesu alisema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wao wana ufunuo. Kwa hiyo unachoweza kufanya wewe ili usipotee, fanya kama walivyofanya. Hivyo tu, na yenyewe inakuwa ngumu kuangalizia tu na yaani, ngoja niwaambieni, kama kuna watu wanastahili adhabu mbaya bila huruma ni Wakristo. Kwa nini? Nyinyi mna kitabu kiko hapo, mmeambiwa kopi tu hayo. Yaani mnaingia kwenye chumba cha mtihani, mna majibu tayari mmepewa. Kwa hiyo unachoambiwa we kopi hapo tu, weka kwenye karatasi ya majibu, alafu unajifanya kiburi, kichwa ngumu. Sasa kwa nini usile fimbo za kutosha? Manake wewe ni sijui niweke kwa, yani mjinga, sio mpumbavu. Huo ndio ukweli. Kama una majibu haya hapo, waliofanikiwa ulifanyaga hivi, na wewe fanya kama waliofanikiwa na utafanikiwa. Alafu hutaki kufanya kama waliofanikiwa. Sasa mitume walipomjua Yesu ni nani, wao walibatiza. Walibatizaje? Walibatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Some.
Matendo 2:37 na 38. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Walipoyasikia, ndiyo, tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Petro akawajibu, ndiyo.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alafu mkisha tubatizwa kwa jina la Yesu Kristo inakuwaje?
Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Sasa nataka niwahakikishieni bila kutafuna maneno, watu wote ambao hamjabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hata kama mnanena kwa lugha, hata kama mnafanya miujiza, ni wenye dhambi, kwa sababu ni jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake ndilo linaloweza kuondolea dhambi, na utaondolewa na dhambi na hilo jina kwa kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nje ya hapo wewe ni mwenye dhambi. Sana sana tunaweza kukupa heshima mwenye dhambi aliyechangamka. Mungu abariki. Okay, malizia.
Amen. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu
Hiyo ahadi ni kwa ajili ya wote waliokuwepo wana Petro siku hiyo, na kwa watoto wenu,
na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali
na kwa watu wote walio mbali,
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana wenu Mungu wetu amjie. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hayo si yanatosha kukufanya ujue cha kufanya. Kama hujajua cha kufanya, naomba nipe dakika 10 za simu mniulize maswali tena. Mimi niko hapa kwa ajili ya jambo hilo, kuhakikisha umetoka kwenye mkanganyiko, umejua ukweli wote, halafu utoke kwenye uongo. Ila ukiamua kubaki kwenye uongo,